Nasema hata haka kijana kanaitwa Edwin Sifuna ni kamtoto kadogo, nikikula kisu 1977 mama yake hakukuwa anajua maneno ya mapenzi, ni ile tu juu ya rais. Rais ni rais, heshimu rais. Una expect ukae kwa committee na nyinyi kazi yenu ni kunyambia rais? Hapana. Kazi mabebi, kazi mo eze kazi. Nimeona watu wengi vimtoto vikilalamika sana, kama haka mtoto kanaitwa Methu kutoka Nyandarua, senator, kako na sura mbaya. Na saa zingine mkichagua watu, chagua watu wako na sura nzuri. Hata wakija kutafuta misaada ng'ambo wanaweza pewa. Sura mbaya. Wengi hata kale ka Kiambu wanaongea vibaya juu ya rais. Rais ni rais, heshimu rais. Una expect ukae kwa committee na nyinyi kazi yenu ni kunyambia rais? Hapana, hatuwezi angalia vijana vidogo mtake kunyambia rais. Hapana. Rais amefanya vizuri na namuunga mkono. Saa hii tunaangalia 2027, lazima tutafute namna ya kupata kura 2027. Sababu Wakikuyu wengi masemeji kupitia kwa Wama Shares the pimp mwenye hata simama kiti Wama Shares. Mumeacha rais. Alafu kila mara muna piga piga kelele mkupiga rais sana. Ai, hapana. Rais amefanya mzuri, wang'olewe kwa committee za Senate, ikikuja kwa parliament watoke. Watu wa Gachagua. Wale wako tayari kufanya na sisi kazi kutoka ODM wafanye kazi na sisi, wapewe. Ndio mimi nasema hata haka kijana kanaitwa Edwin Sifuna ni kamtoto kadogo, nikikula kisu 1977 mama yake hakukuwa anajua maneno ya mapenzi, ni ile tu mchezo tunacheza huko nje, tunachenga nyumba, ati anapika chakula ananiletea, ati mimi ndio baba yake, ile maneno ya kitambo. Mama yake hakuwa anajua maneno ya mapenzi. Saa hii kanapiga rais sana. Na and which is very bad. Unapiga rais na kimatarao. Chusi mmekuwa na Gachagua, mmekuwa na Kalonzo Musyoka. Kama unataka kutoka ODM, toka ODM. Huyu rais alikuwa deputy party leader wa ODM ukiwa kama mtoto kashule kadogo, ukiwa nursery, akiwa party leader. Hao ndio waanzilishi wa chama cha ODM. Tumekuwa ODM, sio ati ni wewe Edwin Sifuna kama mtoto kadogo unapweka pweka hapa nje. Na mzee Raila Amolo Odinga, aka mtoto kakiongea ni kama kanaongea on behalf of you. So lazima usimame imara, katolewe kwa chama. Katolewe kwa chama, sio kakichana mzuri. Kama mzee Raila ameamua kufanya kazi na rais, wacha afanye kazi. Aka mtoto kanapweka pweka malingo tubu, aka tinu yetu ni Sifuna. Ndio mimi nasema. Ingine rais, lazima watu watoke. Kama ni ma PS wa upande yako, ulipeana ma PS wenu wakale wengi wang'oe, ndio upate nafasi uweke kabila zingine, sababu unayetafuta ukura. Wale wa Gachagua ma PS wang'oe, ma CEOs yote. Uko na ma CEOs more than 60 ya Wakale na Wakikuyu pia wang'oe, weka kabila zingine. Imagine kwetu Kisii hatuna PS since independence, no PS Nyamira Kisii. Utafute nafasi tatu tupee Nyamira moja, Kisii mbili. Ma CEOs utupee kama tano. Upeane kabila ingine, ndio mtu kama mimi Kasmo nikienda Kisii nasema rais ametupea hii, ametupea hii, ndio itakuwa rahisi kukutafutia kura. Watu watolewe, watu wa Gachagua toeni, sababu hata ukiwapembeleza hakuna, hawatakupigia kura. Wanapita kinyuma, wanakupiga na nyuma. Hapana, watoe, wang'oe. Hiyo ni ukweli ya mambo. I agree with that. Ala, rais sio mama yenu. Wewe Edwin Sifuna, rais sio mama yako. Kumbafu. Heshimu rais. Nyoko nyoko. Haya Kasmo Kipchumba Choy. I approve this message 100% ndani ndani. Waka hivi.